Tuna ndio hiyo sasa.
Rota toka, Rota jitokeze, Rota.
Yes.
Rota, twataka pesa yetu.
Event ikisha, kama kura zimeisha leo, pesa zetu tupewe, ama kama tutapewa event ifanyike within 2 days.
Sisi ni Mayon Lady. Event kesho, story iishe.
Hatutaki story mingi.
Watu.
Karibuni sana kwenye exclusive nyingine amazing sana, behind the cameras amazing team hapa ndani kutoka Mombasa County. Hii ni digital platform yote iko hapa leo, na the reason why tumekuja hapa ni kwa sababu hawa ambao tunaona hapa ni baadhi tu ya the Pwani Golden Awards contestants, content creators wote wako hapa. Naona wamefurahikia sana kwa sababu awards sasa hivi zimeongezewa 30 days, ndio maana mnafurahikia sana. Tunaanza na Magwaya, hali yako vipi bro?
Mimi niko fresh, nashukuru for this match ambao mmetuletea as Mombasa content creators ama Pwani content creators. Yep.
Mmekuwa na kilio sana kuhusiana na Pwani Golden Awards since day one. Tatizo kubwa limekuwa wapi bro?
Okay, tatizo kubwa ni kufichiwa kadi. Like personally mimi sijapenda kwamba voting closes alafu unapata kuna new nominations zinafanywa. Like wewe umepata nominations ni kina fulani na fulani, wewe mwenyewe unajitahidi like maybe kutafuta votes na nini, then out of nowhere boom, unawekewa hapo nani Donald Trump, unashindana naye. Sasa wewe na Trump wapi na wapi? Ushakuta. And this is a thing for Mombasa, I mean Pwani content creators kuona ku appreciate talent the much they are doing, because Pwani got talent. Kama kuna talanta ziko Mombasa ama ziko Pwani, lakini they have never been appreciated for so long, na tuli welcome PGA kwa uzuri kwamba wanakuja ku appreciate the many things as Mombasa content creators do, lakini mwisho wa siku tunapata mambo yanaenda ndivyo sivyo. Unapata like vile ambavyo tunatarajia ama tuna expect as creators, ile award vile inafaa kuendeshwa na vile tunajua zina awards zinaendeshwa, unapata zinaendeshwa ndivyo sivyo. Mtu anaamka anafanya vitu vyake, mara anasema mpaka I mean, nominee anaenda kukatwa tikiti ya kuingia kwa yetwa nini, kuingia kwa award ceremony.
Gala.
Ushakuta. Sasa ni vitu ambazo sasa hazieleweki, ni vitu ambazo hatufurahii kama content creators, na niko na audience hapa na many content creators, tuko na Lin Kalini kwa hapa na kila mtu, wengine wako nyuma ya kamera of course, wale contestants tuko wengi, ushakuta. So ni hatujafurahia, ni vile hatujataka ubaya, lakini tumesema kwamba lazima tuambie our fans kwamba hatujafurahia, and of course we expect a raft of changes katika vile ambavyo awards zinaendeshwa.
Niliona post yako unasema kwamba umejiondoa kwenye zile awards. Tatizo kubwa kabisa na kilichofanya ujiondoe nini?
Mimi nimejiondoa kwa sababu mambo yanayofanyika pale, nakwambia kuna kufichwa kadi, ndio sijayapenda, na mambo hayo ni yale ambayo nimeyazungumzia. Unapata nominees wanaendelea kunominatiwa, alafu kama hiyo hata hiyo kuongezewa muda wa kuvota ni kufichwa kadi hivyo hivyo. Kama kulikuwa na delay ya Safaricom on one day, mbona iongezwe 30 days tena ya whatever ya voting, ushakuta?
Kweli kabisa.
Yeah. Alafu leo wanasema awards ni za Pwani Golden Awards, waweka Nigeria dakika za mwisho. Sasa Nigeria na Pwani wapi na wapi?
Yamleta bayana.
Unaona? So inaleta issues kwa hawa creators. Wameanza juzi hawa, ushakuta? Si juzi juzi na wanafanya vizuri, then they need to be supported. Sio kwamba unawekea watu pale voting inafanywa hatuielewi. So ni vitu ambazo ndo zimenifanya mimi mwenyewe nikasema wacha ni pull out. I don't want to be part of an exercise ambayo iko shoddy, ambayo haieleweki. Tumepiga kelele, sasa hivi tunasikia kwamba nominees ama washindi watapewa 15,000. What is 15,000 kai? Na maisha sahi nominee ama nani hapa contestants kama huyu amtafuta kura zaidi ya sijui ngapi, alafu laki nzima, alafu mpatie 15,000. What is 15,000? Watu wa Mombasa kupigia kura yenyewe ni ukeshe nao kila siku wabembeleze mpaka uende ukatoe leso imeandikwa nipigieni kura ndo wakupigie. Unanielewa? Lakini yeah, so mimi nikasema sitaki kuwa part of this process, na mimi kuwa part of this process ni lazima yale mambo ambayo tumependekeza kwa pamoja kama team yaweze kuzingatiwa. Yeah, maybe mambo ambayo tumeyataka ataeleza mke wa nani audience.
Wacha yeah.
Yeah.
Haya, sawa, karibia tu hapo, usicheke sana, usicheke sana eh. We kama contestants, ni kitu gani labda ambacho kimekukwaza kabisa kwenye Pwani Golden Awards mpaka sasa hivi ni kelele kila mahali? Kwa sababu nimeona wameweka post yao pale Instagram na ni matusi imetiririka tiriri tiriri pale. Tatizo kubwa ni kitu gani?
Kwanza mi naweza sema huyu event organizer wetu hayuko clean.
Rota yuko clean. Kwanza ukimuuliza maswali anakublock, ukimpigia simu hashiki. Anything unamuuliza about the event yeye hakujibu. Ndio sisi ikatukasirisha. Kitu ya pili yenye tuliona ni red flag, hatuwezi maliza kwa voted August, event tukafanya December. Hii period yote ndefu kutakuwa kunafanyika nini? Mtu kama mimi ya Mungu ni mengi, naweza kosa kufika December, hiyo award yangu itachukuliwa na nani? Alafu mwenye tulipiga kelele tukapiga kelele tukapiga kelele ndo akaeka hiyo prize money ya 15K, lakini ilikuwa tupate certificate na trophy peke yake. 15K bado si pesa. Kumbuka nilitumia almost 10K kuvote, nitakuwa nimepata tu faida 5,000. Kuna hawa most voted nominees, ati number 1 anapata 150, si ndio? Number 2 anapata tena, ameongeza juzi. Kumbuka ilikuwa ni ufikishe 10K votes na upate 100K, meaning ni sawa umejiinvestia ile pesa, hakuna tofauti. Tukimuuliza hatujibu. On the side of voting, alisema vizuri voting inaisha jana usiku. Jana saa 6:05 mimi nilikuwa macho. Nikifungua link bado watu wana vote. Na hiyo nikajiuliza why are still people voting na imefika ni saa 6 na alisema voting inaisha. Asubuhi tunaamka voting has been extended to September. How comes? Kuna watu hata hawakuwa kwa nomination since day one. Wewe umeng'ang'ana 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 mpaka mahali umefikia, waamka asubuhi, wapata mtu hata humjui hata ametoka wapi. Wampata tena ndio yoongoza. Sasa maswali kama ndio ikatufanya sisi tukaform group, tuungane pamoja, tujiulize ni vipi tunaweza saidiana. Maanake huyo msee ofisi yake kwanza haijulikani iko wapi. Namba ukimpigia yaenda through na hashiki, text ukimtext na kublock. Ndio maana tukasema tukuje pamoja, maanake sauti ya kila mtu inasikika. Tuliongea tu kidogo watu kidogo Instagram, ndio maana tukaona at least ameanza kufunguka macho. Mimi kitu naweza sema Pwani Golden Awards ilikuwa event kubwa sana. Last year tuliona watu venye watu walikuwa awarded. Last year kukuwa na registration, watu hawakulipa kuvote na event ilikuwa tu sawa. Sasa hii tunalipa kuvote, tunalipa registration, tunalipa mpaka kuingia kwa event. Mimi nimekutafutia vote za 10K. Tena mimi nilipe 1000 kukuja event yako. Kumbuka hiyo siku nitakuja na familia. Familia yangu tuseme kama watu watano, my friends watakuingizia pesa. Hiyo pesa inaenda wapi? So hiyo ndio ikatufanya sisi by the way, nimekasirika tu sana, yani nimekasirika. Ndio tukasema tutafutane sisi sote kina Magwaya, manake peke yako huwezi, mpaka at least kukuwe na sauti. So tuna hope kama huyu mtu atatusikia mahali alipo, jamani, he, atusikie. Na kama hatatusikia, pesa ya mtu hailali bro. Kuna watu wamebet mpaka na school fees. Watu wamechukua pesa zao za chama, watu ili kwa kubet. Alafu saa hii mtu unaambiwa pesa haupati ama event haieleweki. Wewe kama ni wewe utasikiaje? So ndio maana sisi tumekasirika, ndio maana tukaamua tujikusanye leo hii, tuko hapa hapa nyuma wote ni contestant wenzangu, kila mtu ana frustration zake ataongea. Mimi ni hayo tu kwa sasa jamani, asanteni.
Wacha dada yetu mwenye ako hapo nyuma asonge hapa, alafu pia naona Hams na huyu pia tutakuwa tunamalizia. Dadangu, maoni yako ni gani kuhusiana na Pwani Golden Awards?
Mi hii Pwani red flag yake ya kwanza niliona kama kitu kama status kwa wenzangu. So mtu wa kwanza mwenye nilimuapproach alikuwa Odensi. Odensi ndio mtu wangu wa karibu. So tulianza kuongea kwenye inbox, ndio akaamua kuunda hii group, tukapatana, tukaongea, ndio tukaja hapa tukapatana. But kuna vitu vitatu vyenye vinatutatiza. Kitu cha kwanza, huyu jamaa yani ni kama hayuko straightforward. Ni kitu mpaka mumforce ndo afanye. Hii kitu kama price, alikuwa hakuna price. Kelele ndo zilimfanya akatoa price. Hii ku extend vote, kulikuwa hakuna ku extension of vote. Tulipiga kelele ndio aka extend. Kitu ya tatu, ukiona kitu kama red flag na unapata mtu mwenye ameka ni host, umfate umuulize, si anafaa kukujibu. Justin Rota ukimfata anakublock. Mi niko na evidence mpaka kwa simu yangu, nilimtext na text yangu nikamuuliza tu, mbona tunaona hivi na hivi na hivi, kwani kunaendelea nini? Ile kiubinadamu. But huyu jamaa aliona message na the next step alini block mpaka sahii hapatikani. Kwa simu pia the same thing. So it's like a scam. So hatujui kama ni scam, but ni scam.
Scam.
It's a scam. It's a scam. So we are the investors kwa yeye. Juu ukiangalia mtu kama mimi, tumeingia as a group. So group yangu imefikisha 2000 votes. 2000 votes, vote moja ni 10. So 2000 votes is equivalent to 20,000. How comes ananipea 15,000? Alafu hizo ticket Ameongeza, yuasema anaongeza bei. Hiyo bei ikiwa 2K. Mimi tumeregister as a group. Group yangu iko na 154 people.
Kwa 15,000.
Wote wanunue 2K. Eh?
Kwa 15,000 wenye wapewa.
Kwa hiyo anapata 15, yani hiyo 15,000 kwetu ni nini yani hapo? Tumemuingizia ngapi yani wewe mwenyewe ukiangalia?
Nasikia milioni
Hapo hatujaongeza kitu. So huyu jamaa hatumuelewi. Tunamuomba ajitoe, akuja clean. Eh? We want to face him ama alete tu pesa. Juu we are ready for anything, eh? Juu tumetumia pesa. Hajui hiyo pesa tumetoa wapi. 10 bob ya mtu mwenye umemwambia tu vote. Cause ukiface mtu mwambie ni votie, anakwambia nakuvotia na pesa. In case ushinde, kutakuwa na nini? Kama yetu sisi tunasaidia mayatima nini, so tulipromise tutaweka tu event, but sahii hii kitu ni scam.
Bro, hebu tuambie wewe, kwa sababu uko pale ndani, unafikiria kitu gani labda kifanywe kwa dharura sana ili kwamba suluhu la kudumu likaweze kupatikana pale?
Okay, kwanza nikitaka kabla nipeane solution, yatakana Rota ajue kwamba ana mess up na career za watu. Sawa sawa, na pia ana mess up na brand za watu, kwa sababu tunajua kutengeza fan base inaweza chukua long sana, lakini yeye anakuja kutuharibia within no minutes.
Na brands.
Unaona? Yeye saizi kama mimi najua naweza kuambia nimepigiwa na zaidi ya watu 100. Sawa, wakiniambia kwani nyinyi watu wenu ni nini? So wanani include mimi na Rota. Niko na mradi mwingine ambao watu wanafaa kuchangia watoto, unaona? So huwezi ambia hata mtu pia achangie, sababu already Rota amefanya hii kitu na scam na already is a scam. So ili iweze kusaidia, kwanza Rota atoe kitu inaitwa aje kukutana na sisi, lakini akae kijua akija kukutana na sisi hatutaki kitu inaitwa nominee yoyote analipa entrance. Sawa sawa. Second thing, akae akijua akuwe saa zingine ana value zawadi zake. Sawa sawa. Kama huyu dadangu amesema already kwa group yao wako sijui namba ngapi, alafu wote ni winner, group mzima wameingia wamelipa, wanapewa 15,000. I make sense, unaona? Na unasema unataka kujenga, so hapo hayuko open. Alafu another thing, so akuwe open, akubali kukutana na sisi, awache kublock watu. Sasa akiulizwa kitu kwenye text ajibu, si a block mtu, kwa sababu hiyo the moment ana block, sisi tunakuchukulia kama wewe pia ni mang'aa, na unajua umang'aa, na tumekuwa tukija vizuri kama tunakuomba, alafu unatupatia umang'aa, then hii ndio penye imetufikishia. Sawa sawa. So the best thing, Rota akuje tuonane naye, sawa. Tukishaonana naye, hakuna mtu anataka vita, ni watu wanataka kukaa chini hapa wote, kila mtu amesoma, so ni watu wakae chini. Rota tuambie, tukwambie, tushakwambia baadhi ya vitu ambavyo tunakwambia, lakini sasa wewe ukuje clean, kwa sababu mtu ambaye anapewa hata hii 150 ambaye ameweka, sawa sawa, ameongeza juzi, lakini ukiweka hiyo pesa ambayo alikuwa ameweka ni 100,000, ni equivalent na ile pesa ambayo unaipigania watu wako wamevote nao, ni kama pesa yako unaipeleka tena na ambao uichukue. Unaona, hawajakupatia chochote, lakini still bado anakula na sisi. Na ukumbuke akiweka hizo prices watu walikuwa washa jam, kwa maana alikuwa akiweka overall ndio upewe hiyo 100,000 overall 100,000, sawa. Lakini ukiangalia saa mtu ambao labda hakushinda, mwenye aling'ang'ana kavote, watu akamwekea 50,000, mwingine 20,000, 30,000, hiyo pesa imeenda wapi? Tumemfanyia yeye akaingia kwenye showroom akachukua gari mpya Mercedes, akaenda akajifurahisha, si ndio? So hatuko hapa kuua career. Hii Mombasa imekuwa tukiongea hizi vitu, hii ni kizazi mpya, ndio watu wanasema oh, Mombasa sijui nini nini. Saizi Mombasa watu wa entertainment wako wengi tofauti na ni wapya, lakini wengi wanatumia akili saizi. We are here to build our brand, we are here to help ourselves, we are here to help the community. So the person needs to know kwamba ukimess up na sisi ana mess na jamii. So without me, Kaya yuko, wewe huko, si ndio? Because mimi niko hapa, Kaya ako hapa na wengine ambao wako hapa wanafanya, si ndio? Na yule community kama yuko pale, the same Kaya huko, because community lazima ikuwe pale, Kaya akuwe pale, content zipatikane. So lazima tulindane. Ni yeye kama anataka kutujenga sisi, aoneshe ishara ya kwamba anaweza kujibu text zetu, anachukua call zetu na atuambie sababu amesikia hiki kitu anataka kutumeet. Ndio, ametuambia inaisha kesho midnight, si ndio? Si hata tutaki hiyo. Atuambie hata imeisha, wameannounce. Sawa sawa, hata kama nimeshindwa, sawa. Mtu ameshinda, sawa. Lakini the best thing kama uliniambia jana inaisha, Wacha ikuwe imeisha. Cause ukiangalia kwenye post zake, ye mwenyewe anajifunga kwa sababu amesema, ameuliza watu tuendelee, watu wengi wamekataa. Alafu bado anaenda kupostia from nowhere, anaweka mpaka tarehe 1 Septemba. Sawa?
Na bado wataongeza.
Akiulizwa sahii kwenye social media yake ya Instagram amepost kwamba ilikuwa kwa sababu ya one day ati M-Pesa ilikuwa kuna issue. So one day ndio inamfanya yeye aongeze the whole month. I make sense. Unaona? At least angetuambia na waongezea masaa ama masaa fulani ama siku moja, sababu siku fulani watu fulani walicomplain. Hajakuja kaambia watu hiyo, watu walisema no, yeye ametuwekea mpaka siwao nini Septemba, alafu anataka sisi tukubali. Hatuwezi kubali. Kwa kuvote bro ni pesa. Sawa? Sasa hii ekonomi ya Kenya iko mbaya. Ekonomi ya Kenya iko mbaya to an extent mtu akiamua kunivotia mimi hata na 50 bob amejinyima nini? Hiyo 50 bob imagine kama ni kijana wa ghetto anaweza kuchukua omena yake ya 30. Sasa hii tomato ni 10 bob, unapata mbili na kitunguu. Ulikuwa kuna unga korego hapo hivyo. Si umekula ukashiba, lakini ameamua kuvote kunisupport mimi ili aone niko pahali. Alafu wewe unakuja unaichukua tu kimalamala hivyo. Hatuko hapa kutengezeana utajiri.
Sasa kuna baadhi ya comments ambazo zimekuwa zikisonga sana, watu wanasema kwamba contestants lazima angalau mtu akuwe appreciated na cash prize, trophy peke yake na certificate haitoshi. Wewe kama contestants unasemaje kuhusiana na hilo?
Hai.
Wewe hebu msaidie, msaidie. Msaidie.
Mimi kabla nijibu hilo swali,
Yeah.
mimi naangalia hapa na mamwangalia bwana Rota. Najua hakuna kitu kibaya kama umeuliza swali na kabla halijajibiwa uchukue uamuzi. Ni sawa sawa na kwamba ulikuwa una jambo ambalo umelipanga zamani. Nikikuonyesha screenshot ambayo nime screenshot bro, ilikuwa saa 2 na dakika 20 na 35. Nime screenshot hapa. Alikuwa ameuliza should we extend voting? Yes, imepata only 38%, alafu no imepata 62%. Alafu mtu before hata 5 minutes ishe ana extend, anakuambia kwamba sijui kwa voting zinaendelea mpaka September. Bro, tunatumia pesa, hatutumii maji, sawa? Alafu apart from that, unaelewa? Mtu hata kuelewa kwamba sijui voting zinaendelea, mtu anakuja kuwekea nominees pale. Nimeuliza swali nikamwambia, nyinyi sasa hivi mme extend sijui siku za kuvote ndio mtaka kuweka nominees wenu washinde ama ni hamutaki sisi wenyewe wa pwani tupate hizi awards? Unajua bro, kuna vitu vingine vinakera, vitu kama hivi vinakera. Mtu hata kuelewa eti nataka tena votes. Umeenda hapo umetafuta tafuta, umetafuta, umetumia hela, umevotiwa, alafu mtu anakuja hapo anasema sijui should we extend the vote, kabla mtu ajibu percentage kubwa ni no, alafu unaenda una extend. It's like walikuwa na hii issue tayari. Yes, yeah, iko huko. Aliuliza asubuhi saa 2 na dakika sijui 20 na ngapi nikiangalia hii kitu. So haina mpango yoyote. Mimi kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze, it is either tupate hela yetu, jambo la kwanza, ama yeah, it is either tupate hela yote ama aje atuambie, unaelewa kunaendaje, na jambo la kama pengine atamaliza kura kwa sababu ameona hii video, amalize na event ifanyike not less, not more than, isichukue long than a week, event ifanyike.
Hela yetu warudishie mashabiki wetu.
Hizi stories za kwamba sijui tuende wakati nikifa mino vinorerone, kuna vitu vingine vya kera bana.
Wewe Magoya tumalize.
Acha mke wangu nani, acha amalize, aongee kwa sababu
Yeah, first things first. Me, I'm wondering why they have not updated hizo votes za jana. They have not nani. And me, I will not beat around the bush. Me, I just want my money returned because I have so many people behind me that took their time to vote me. Hata kuna wenye walinipigia tu na bob, but that is just a lot of money to some people. So me, I don't want to beat around the bush. I have so many votes in there. So me, I just want my money, period.
Naona dadangu kuna kitu kinamchoma. Njoo tumalizie malizie. Ehe.
Mimi kabisa yanichoma zaidi. Kwanza kuzunguka na kuomba hizo 10 10. Nilizunguka sana kuomba 10 10. Sikujua kama hizo 10 10 ni pesa nyingi sana. Sasa mimi nilikuwa namwambia huyo Rota, it's either aturegeshe pesa zetu final. Kwa sababu ya nini? Kwa nini aseme eti wa kwanza kwa category ndo atapata 15,000? What is 15,000, eh? Na yule ati anafaa akwe ame attain 1000 votes. Kivipi? Na yule ambayo iko chini yake si pia ame attain 1000 votes? Kwa kuwa hatapata kitu chochote, maybe nime attain mpaka 2000 votes, hiyo ni 20,000 yenye nimetoa, sitapata anything. I'm not going to get any reward from them.
Biashara yako imeanguka.
Eh? Biashara yangu mwenyewe nilikuwa siendi kwa biashara, nazunguka nikiomba mavotes kila pahali. Mpaka hata pesa zetu sisi.
Twataka pesa zetu.
Waheshimiwa wenyewe nimewafuata mimi, wameona huu uso wangu. Sasa hivi wananiuliza kwa nini sijashinda. Mimi nataka tu pesa yangu irudi final.
Twataka pesa zetu. Kunkucha Samwale kutotaka pesa zetu.
Pesa zetu zirudi Rota, Rota, mamae.
Rota jamani, twataka pesa zetu. Ona mayatima wote mimi Support watoto wa street wote.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Pesa yangu yote nimeinvest hapo. Mimi nasikia uchungu sana yani. Nasikia uchungu. Ona hawa watoto wote.
Haya, Rota, tumalizie neno lako la mwisho.
Twataka pesa zetu.